Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha, time ya umbea, tukutane kilingeni kwenye kilinge cha umbea, tujuzane habari mbalimbali zinazohusu mastaa wetu. Jamani, wewe wa Bongo Movie, wewe wa mziki, kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una like, una share, una comment, unagusa alama ya kengele ili nikiposti video wewe iwe wa kwanza kukufikia. Time ya umbea, kilinge cha umbea na madamu Mswahili. Jamani, raha tupu ni kupeana umbea tu. Mambo ya umbea, mambo ya komoto, mambo ya kohot, mambo pambe. Sasa wewe endelea mwenzangu nami kujifungia ndani, kaa ndani, wenzako wanatoka, wanaeka mabando, wanaangalia umbea, akili zinachangamka, wanacheka, wanafurahi, mwisho wa siku mambo yanaenda tu, ubongo unachangamka, ukitoka hapo ubongo unachanganua. Nifanye nini? Nikatafute hela wapi? Mtu unakuwa unaelewa, lakini wewe unakaa ndani kaa utumbo unajifungia, wewe sio kushika simu kuingia YouTube, wewe sio kutoka barazani ukaangalia umbea wa nyumba ya pili, wewe sio kufanya chochote, umekaa tu. Hata huyo mtoto ukimlea namna hiyo anakuwa taila. Sasa ndugu yangu na mimi, kaa hivyo hivyo, utakuwa ndondocha uzeeni, utawapa shida wajukuu zako uzeeni, upoteze kumbukumbu, upate ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu kwa sababu ulikuwa uchangamshi ubongo wako. Ubongo kama uchangamshi, baadaye unakuwa na matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Shauri yenu. Haya, nimemleta kwenu Rushaynah, ex wa Manara, mtalaka wa Manara, Haji Manara. Famasiala nini wewe? Hapana chezea, mwanamke na nusu, mwanamke na ngai, mdada mpambanaji, mtafutaji, wewe uogopi. Hey, hatari ninavyokuambia, hatari na ubuyu wa moto na umbea wa moto, uko hot unachemka, ndo huu unawamwagia sasa. Kwa jinsi ninavyowapenda, nawapenda mpaka naumwa. Basi bwana Rushaynah bwana, hapa katikati juzi kati kuna gari alikuwa ameiposti. Hiyo gari ni aina ya Rolls Royce kama ile anayomiliki kaka Nasibu, lakini ya kaka Nasibu ni ya blue, ya Rushaynah yeye ya kwake ni nyeusi. Rushaynah aliposti kwanza, aliposti alisafiri, then akaposti hiyo gari aina ya Rolls Royce, mtaiona hapo mbele nimeiposti. Aliposti hiyo gari akasema kwamba sasa hivi anamiliki ndinga mpya, mubaba wake aliokuwa naye amemnunulia hiyo gari Rolls Royce. Ha, wewe ogopi? Mimi mpaka dakika hii naogopa. Hey. Unaambiwa mubaba wake aliokuwa nao sasa hivi sio shida zake, amepata bwana tajiri mpaka tajiri tena. Sijui mnanielewa. Sasa basi, kuna yule msanii wa kiume anaitwa Lami Girls. Lami alikuwa anasema alikuwa anamfuatilia Rushaynah toka kipindi yuko kwa mumeo, yuko kwenye ndoa yake. Alitokea tu kumpenda. Si unajua unaweza ukawa mtu ni mke wa mtu ndio, ama ni mume wa mtu, lakini wewe ukatokea kumpenda. Mfukuze. Ukatokea kumpenda tu, ukawa unampenda, unajikuta tu. Sasa ndio hicho kilichokuwa kinamfanya Lami, alikuwa anampendaga tu mdada watu Rushaynah. Ushaelewa eh? Alikuwa anampendaga tu. Kwa hiyo unaona labda alikuwa anasubiria chance atoke kwenye ndoa yake, akishatoka kwenye ndoa yake Lami ajilie vitu vyake. Halo, sitaki mie. Sasa nimewaletea umbea, kuna mawili. Kuna umbea wa huyu Rami na kuna umbea wa Rushaynah kupewa alompa gari hiyo ya Rolls Royce. Wengine sasa wasojua wanasema kwamba oh, inawezekana basi Rami ikawa ndo amempa Rushaynah hiyo Rolls Royce. Mimi nije niwajuze tu, huyo Rami Girls ya kumpa huyo Rushaynah Rolls Royce, na hana maviao ya kununua Rolls Royce. Japo Rami Girls ana pesa, yuko vizuri, anaishi maisha yake vizuri, sio shida zake, mtu wa dini, ana imani sana. Kaka watu unavyomuona swala tano huyo, na ije akashaenda. Sio yenyewe Heden Swede, kina Abdalla kichwa wazi. Kaka watu wana hofu tu ya Mungu, lakini sio huyo alompa Rushaynah Rolls Royce. Sijui mnanielewa. Alafu kingine, nyie wanaume nyie naye, wewe naye Lami, acha tukuchambe kidogo. Acha kusema kwamba ulikuwa unamfuatilia Rushaynah toka kwenye ndoa yake, maana yake ni si ndio nyinyi mnaonekana hasid bin hasad, wavunja ndoa za watu. Au ukionekana wewe ndio ulifanya mipango ukavunja ndoa za watu. Ukaenda huko ukafanya dua zako ukavunja ndoa ya watu ili umpate huyo Rushaynah. Jamani, maneno mengine kwenye interview mwe mnabakisha, msiwe mnaongea yote. Jamani, hii kazi kwa kweli. Ko mimi nilikuwa nampendaga muda, sawa ulikuwa unampenda muda, kaa vunga nalo bro. So lazima uliongea kwenye interview. Haji Manara asije akapata makasiriko, akapata wivu, akaona labda na nyie ndo sababu wengine kuchangia ndoa yake kuvunjika. All in all bwana, Rushaynah ndoa yake ikuvunjika kwa ajili ya huyo Rami. Hapa nilikuwa tu naongea Kwa sababu Lami aliongea hivyo kwenye interview, lakini Rushaynah ndoa yake ilivunjika kwa sababu zake mwenyewe binafsi, kwamba alishamchoka mwanaume wake Haji, alikuwa anamjibu dharau mbele ya watu, alikuwa anamfanyia vituko, alikuwa anajiona yeye ndo top in town, kwamba yeye ni mwanamke mzuri, Haji hawezi kumiliki mwanamke mzuri mwingine zaidi yake na hawezi kumwacha. Kwa Rushaynah bwana, ndoa yake ilivunjika kwa mikono yake mwenyewe, kwa uzembe wake mwenyewe. Sijui mnanielewa, lakini ndoa yake haikuvunjwa na mtu yoyote zaidi. Ndoa yake aliivunja mwenyewe kwa tabia zake na mambo yake, plus na Haji, tabia zake na vituko vyake, wakajikuta ndoa imefanyaje, imevunjika. Kwa sababu kaka yetu naye tusimtetee sana. Kaka yetu naye ana mapungufu yake, ana mambo yake, ana makasiriko yake, ni mtu wa mambo mengi sana. Haji Manara ni mtu wa mambo mengi, tunamuona na videmdemu huko hivi, kimekwenda kimerudi. Kwa hiyo sio Rushaynah tu peke yake, wawili hao walichangia wenyewe kuivunja ndoa yao kutokana na kuwa na msimamo walikuwa wanatetereka. Rushaynah pengine alivyojulikana, maana si tusingemjua Rushaynah bila Haji Manara. Pengine Rushaynah alivyojulikana tu watu walianza kumDM huko mabwana hivi na vile, akajiona yeye ndo mtoto wa mjini mzuri yeye, watu wanamDM, ngoja akawape, akaenda kuwapa. Kwa dharau zikaanza, 200 300 alizokuwa anazishika nje anazozipata, dharau zikaanza kwa mwanaume wake, akawa anamuona Haji Manara kibabu, akawa anamuona Haji Manara mzee tena eleweki, Haji Manara tena ukimwangalia maskini ndo ana ulemavu wa ngozi, naona alimdharau kupitia hizo mambo. Hakuweza kuplay part yake yeye kama mke, kwa sababu kuna vitu vingine jamani, mumeo hata awe vipi unatakiwa uplay part yake. Yani uplay part yako kwa mume wako wewe kama mke. Sijui mnanielewa? Yani uplay tu part yako, umpende mumeo, umjali mumeo, umsamini, umsikilize na vitu vingine. Hata mumeo awe maskini, awe hana pesa, awe mlemavu, awe wa aina yoyote. Jaribu kumpenda kama yeye alivyokupenda, kwa sababu unajua wanaume hawaoi ovyo ovyo. Mwanaume ukiona hadi anafikia hatua ya kuoa, anaamua kuoa, amefanya maamuzi magumu na amekuona wewe ndo mtu sahihi kwake, wewe ndo utakayemfaa, wewe ndo utakayempenda. Kwa hiyo sasa kasha kuoa mwenzio kakuweka ndani, afu unamdisappoint tena, unaanza kuleta umavimavi, kuleta hivi, unaanza kumdharau mwanaume wako. Shauri yenu wanawake wenzangu, mtakuwa kila siku mnaolewa na kuachwa, au mnaachwa, wengine riziki zenu zikiwa fupi, mnaendelea kukaa hamna mbele, hamna nyuma, hamna lolote. Basi bwana, tunarudi tena kwa Rushaynah. Rushaynah bwana, hiyo gari mnayoiona hapo ndo Rolls Royce. Hiyo gari ni ya kifahari sana. Thamani yake ni kama bilioni 2 na upuuzi. Sasa hiyo gari bwana inasoma kilomita 0. Hiyo gari inaonekana bado ni mpya. Hiyo gari ni ya mwaka 2020. Hey, jamani nyinyi, acheni tu. Gari ni mpya, ni mpya, ni mpya, ni mpya. Sasa basi kuna umbea nimeletewa. Kuna wengine wanasema hiyo gari amepewa na bwana Mwarabu, lakini sio kwamba kapewa hiyo gari bibi huyo ndio hiyo gari iwe nginja nginja ya kwake yeye. Kapewa awe anaendesha, anazugiazugia nayo, lakini kadi ya gari, majina ya umiliki wa gari ni ya huyo mwanaume. Mpo wanaume wa siku hizi mnatoa magari, kadi mnazobaki nazo wenyewe. Mnaonga magari, majina ya magari mnabaki na wenyewe. Mnaamua kutununulia viwanja na nyumba, tununulieni, tupeni mazima mazima, nginja nginja. So tena mnatununulia majina, mnatununulia nyumba, hati za nyumba, majina mnaandika ya kwenu. Hatuendi hivyo, siku hizi tumewashtukia, tunataka mtumilikishe. Mimi ukiniletea gari, ukiniletea chochote utakachoniletea, basi hati hakikisha umeandika jina langu. Hutaki kaa nayo, unanipa ya nini? Mwisho wa siku natembelea, tumegombana, tumeachana, unanipokonya. Ukinipokonya maisha yangu yanarudi pale pale, narudi tena kwenye kurequest kupanda boda boda. Inahusiana nini? Mimi ukinipa nipe kamili kamili, nipe cash cash. Umeamua kunionga gari kama hiyo, kadi ya gari, majina yawe ya kwangu mimi. Habari ya michoresho kwamba unipe madamu hiyo hapo tembelea, alafu jina na kadi ya gari unalo wewe, hilo bado linakuwa la kwako. Habari hizo hakuna. Siku mbili tatu tumetimuana, kimenuka. Unachukua gari lako sitaki. Basi bwana, Rushaynah hiyo gari amepewa na huyo mubaba. Huyo mubaba wa Kiarabu, lakini kadi za gari majina ni ya huyo mubaba. Hiyo gari ikapewa tu atembelee, azugezuge nayo, mupo. Azugezuge nayo, akae nayo siku mbili tatu, mambo yataenda. Huyo mubaba bwana ni mubaba wa watu. Ni tajiri mmoja, kwa jina na muhifadhi, lakini mpaka jina nimetajiwa. Ni tajiri mmoja, yuko zake huko Dubai, hana baya, hana shida. Mtoto wa watu kaambiwa, haya chukua gari hiyo, chukua ndinga, tembelea. Sijui mnanielewa.
Kwa mtoto watu anakula maisha, ana enjoy, sio shida zake, kwa raha zake. Na huyo mbaba inasemekana anataka amuoe, lakini kwa Waarabu kuoa huko ni uongo. Rushaynah utachezewa, utaachwa, hakuna hata cha ndoa.